Naam, ebana mambo vipi? Karibu katika video nyingine. Kwa majina naitwa Mr. RJ na katika video hii naenda kuzungumzia drone mpya kabisa ambayo DJI wameitoa ambayo inaitwa DJI Flip. Nitazungumzia specification zake ili sasa uweze kuamua kwamba je, wewe ni drone ambayo inakufaa au ni drone ambayo haikufai. DJI tangu walipoanza kutengeneza drone wamekuja na series kadhaa zenye miundo tofauti tofauti, ukubwa na uwezo tofauti. Tukianza na kuna Phantom series kwa mfano, hiyo wameanza kutengeneza mwaka 2013, wakaja 2017 wakaja na style nyingine ya foldable arms drones ambao wakaita Mavic. Kwa hiyo ukisikia Mavic Pro, Mavic Air, Mavic nini, manake ni drone ambazo zina foldable arms, yani zina miguu au mikono ambayo inaweza ikajikunja. Mfano wa kama hii Mini 3 Pro, kwa sababu miguu yake inaweza ikafold au ikajikunja, manake ni foldable arms, kwa ni Mavic. Wakaja baadaye wana series nyingine inaitwa DJI Inspire. Wana series nyingi nyingi sana. Kuna zile za kilimo, kuna zile za matrix zile ambazo wana kwa ajili ya uokozi na kadhalika, lakini wamekuja mwaka huu na drone nyingine ambayo ni kwa ajili ya consumers wa kawaida. Consumers wa kawaida kwa maana ya kwamba watumiaji wa kawaida tu ambao wanahitaji kucapture video, ni drone. Kwa hiyo consumer drone hiyo hapo ni DJI Flip kama unavyoweza kuiona kwenye picha hapo. Sasa kitu cha kwanza kabisa ni cha tofauti ni kuhusiana na muundo wake. Kama unaweza kuiona hapo miguu yake kama ilivyoweza kukaa hapo, ndio ilivyo, inakuja na propeller guard moja kwa moja, kwa maana ya kwamba hauhitaji tena kuinstall propeller guard kama ambavyo tungeweza kuinstall labda kwenye Mini 3 Pro tukafunga funga huku au kwenye Mini 2 na kadhalika. Kila drone inakuwa na propeller guard zake. Sasa hii hapa inakuja na propeller guard moja kwa moja. Sasa naona kama DJI wameanza sasa kuadapt, wameanza kuchukua zile features ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye FPV drone peke yake, wameanza kuziweka kwenye drone za kawaida. Nitakuja nizungumzie siku nyingine tofauti ya FPV drone pamoja na drone ya kawaida. Kwa mfano DJI Neo nitakuja kuizungumza kwenye video nyingine. Inakuja pia nayo na nini? Na propeller guard moja kwa moja. Ina propeller lakini ina propeller guards ambayo inaiprotect na nini? Na obstacle. Na nitakuja kuzungumzia kwa nini inakuja na propeller guard. Kwa huo ndo muundo wake. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona kwenye video inakuja na propeller guard moja kwa moja. Yenyewe kiumbo ni kubwa kuliko DJI Neo. DJI Neo nadhani kwa sasa hivi ndo kadroni kadogo kuliko vyote, lakini pia kenye uzito mdogo kwa sababu kana gramu 135. Kwa hiyo yenyewe ni kubwa kidogo. Lakini pia yenyewe kwa upande wa betri unaweza ukawekea kwa juu, sio kama Mini 2 au Mini 3 Pro au Mini 4 Pro. Kwa maana yake yenyewe betri utaweka tu kwa juu. Ni hivyo katika muundo wake. Lakini pia yenyewe au kisha unfold ile miguu yake tu ile zile arms zako kisha unfold kama unavyoweza kuona kwenye picha, maana yake au kisha unfold miguu yake itajiwasha yenyewe. Kwa hiyo ni mojawapo ya feature ya hiyo hapo DJI Flip. Nakuja kwenye swala la flight time kwamba inaweza ikakaa hewani muda gani. DJI Flip inaweza ina flight time ya dakika 31 ambayo wao wamepima kule kiwandani, japo actual huwa inakuwa ni ndogo kuliko ile ambayo wametangaza kwenye kiwanda. Kwa hiyo unakuta kwa mfano Mini 3 Pro wanasema kwa betri ya kawaida inachukua dakika 31, ila kwenye real life unakuta inaishia kwenye dakika 25, 24. Kwa hiyo lakini na yenyewe pamoja na kwamba wameadvertise ni 20 na ni 31, inaishia kwenye 24 au 25. Hiyo ni flight time. Kitu kingine hii hapa ina features ya pekee sasa, ya pekee yake, lakini features tumeiona pia kwenye DJI Neo ambayo nitakuja kuzungumzia kwenye video nyingine kuhusiana na hiyo nini DJI Neo. Ni kwamba unaweza ukaioperate kwa kutumia simu. Kulikuwa na zamani walitoaga Mavic Air, ile Mavic Air original ulikuwa pia na uwezo wa kuioperate kwa kutumia simu peke yake, lakini kwa Mavic Air 2, Mavic Air 2S hiyo feature wakaiondoa. Kwa hiyo ulikuwa na uwezo wa connect tu kwa Wi-Fi.
Kati ya drone pamoja na simu na ukaweza kuioperate, ukaweza kuirusha, ukatake off, ukaland. Lakini naona hizi features wamezirudisha kwa kuanzia kwenye DJI Neo, lakini pia wameziweka kwenye DJI Flip. Kwa hiyo unaweza ukaioperate tu kwa kutumia simu yako, na app ambayo inatumika kama kawaida ni DJI Fly app. Ina uwezo wa kufanya auto tracking, ndio maana inakuja na hizo nini, inakuja na hizo propeller guard. Ina uwezo wa kutrack mkubwa, na kwa sababu ina uwezo, wameipa huo uwezo wa kutrack mkubwa ili iweze kufanya zile autonomy au tuseme automatic shots. Kwa maana yake kwa mtu ambaye yeye anataka kufanya shot, yani kujirekodi yeye mwenyewe, maana yake hiyo imepewa advanced features ambazo zitamwezesha mtu yeye mwenyewe kufanyaje, kujichukua video. Kwa maana yake hauhitaji mtu mwingine akurekodi. Lakini kitu cha pekee kuhusiana na hii hapa drone DJI Flip ni kwamba pia unaweza usiitumie bila remote kabisa. Hii hapa ni sifa ya pekee ambayo inapatikana kwenye DJI Neo pamoja na hiyo DJI Flip. Kwa manake inakuja pale na kioo, na katika kile kioo manake unaweza ukanavigate zile wanaitaga quick shot mbalimbali. Unaweza ukanavigate pale ukachagua labda ikufuate au zile boomerang ikuzunguke na shot zingine helix na kadhalika. Kwa hiyo una adjust pale pale, una navigate pale pale kwenye drone na unaweza kufanyaje, kufanya zile auto shots. Kwa maana yake utashikilia kama hivi, utanavigate pale juu, afu baada ya kuwa umenavigate utaiposition namna hii ikiwa inakuangalia, afu ita take off automatically, itaanza kukurekodi, afu baadaye ukishamaliza unakuja na position mkono wako namna hii, inafanyaje? Inafanya landing pia. Kwa maana yake ni advanced features. Kwa maana yake hapo huja connect na simu wala huja connect na remote. Kwa maana yake unaweza ukainunua tu DJI Flip peke yake na ukaweza kuioperate, lakini shot ambazo itafanya ni automatic shots. Kwa hiyo na mara nyingi itakuwa inafanya tracking. Kitu kingine, obstacle avoidance. Ina obstacle avoidance lakini ni mbele peke yake. Kwa maana yake tukija kuangalia kwa drone mfano Mini 4 Pro ina omnidirectional obstacle avoidance, kwa maana ya kwamba ina obstacle avoidance juu chini, yani pande zote. Kwa maana yake inakuhakikishia usalama pale ambapo unakuwa unafanyaje, una operate. Lakini pia Mini 3 Pro yenyewe ina obstacle avoidance kwa mbele, kwa nyuma, lakini pia kwa chini, lakini yenyewe ina obstacle avoidance mbele peke yake. Lakini kitu pia cha tofauti kwenye obstacle avoidance ambayo inapatikana kwenye DJI Flip ni kwamba inatumia infrared, na ikitumia infrared manake inakuwa haipo accurate ukilinganisha na hizi ambazo ni video obstacle avoidance system ambazo zenyewe zinakuwa zinaweza kuassess kabisa mazingira completely. Kwa yenyewe inatumia infrared. Infrared manake ni kwamba inakuwa na range ambayo inaweza ikafanyaje, ikaona. Kwa drone kwa mfano Mavic Air 3S ina combine infrared technology pamoja na ile video obstacle avoidance system. Kwa hiyo inazi apply kwa pamoja kukuhakikishia ule usalama unapokuwa unafanyaje, unafanya flight. Sasa yenyewe hii hapa ina infrared peke yake, na kwa sababu na hiyo tu peke yake haipo efficient sana. Kwa hiyo maana yake kama kwa mfano na kwenye drone kama Mini 3 Pro unaweza ukaweka modi mbili za safety ambazo zinahusiana na obstacle avoidance. Moja ni brake au nyingine ni bypass. Kwa hiyo sasa yenyewe kwa sababu inatumia infrared haiwezi kubypass, kwa maana ya kwamba ukiwa maybe una operate au inakutrack, manake ukikutana na obstacle namna hii, manake haiwezi kubypass au kuipisha. Kwa drone zingine Mavic Air 2, Mavic Air 2S ambazo zina video obstacle avoidance system zinaweza kubypass au zinaweza zikafanyaje, zikakwepa. Kwa hiyo ni DJI Flip, lakini hiyo tu infrared system it is more than enough kukulinda wewe na nini na drone, lakini pia ukizingatia na kwamba ina propeller guard ambazo zimekuwa installed moja kwa moja, kwa maana yake inakuhakikishia tu usalama wa propeller na usalama pia wa drone yako. Kitu kingine ni remote. Remote inatumia remote gani?
Hii hapa ina uwezo wa kutumia remote kadhaa na mojawapo kama ambavyo nimesema mwanzoni, unaweza usitumie remote kabisa, unaweza ukaioperate hivyo hivyo bila kutumia remote, lakini pia unaweza ukatumia RCN3. RCN3 ni remote mpya ambayo imekuwa introduced na DJI. Kama wewe ni mfuatiliaji sana wa mambo ya drone utakuwa unaelewa kwamba ndo tunaitumia kwenye imekuja kwenye Neo inatumika RCN3. Kwa hiyo pia tunaona kwenye drone kama Mavic Air 3S inatumika RCN3. Kwa maana yake pia tunaona kwenye DJI Flip utaweza ukatumia hiyo remote. Sasa hiyo ni remote tu ya kawaida kwa muonekano kama RCN1 ambayo tunaitumia kwenye Mavic Air, Mavic Air 2S pamoja na Mini 2, Mini 3 Pro na kadhalika. Lakini pia huwezi ukatumia motion controller. Motion controller ni controller ambayo huwa inatumika kufanyia operation ya drone kwa FPV. Haitumii motion controller au goggles, au tuseme goggles kwa ile ya miwani ile. Pronunciation za Kiingereza ni ngumu. Haitumii goggles au haitumii motion controller. Kwa maana yake tuna expect kwa muundo wake huu unafanana na FPV drone. Sasa FPV drone kama Avata ya kwanza, Avata ya pili na DJI FPV, hizo zote pamoja na Neo pia. Muundo wa propeller zake una suggest kwamba ni drone ambazo zinaweza zikatumika kwa yani zika capture FPV video. Nadhani kwa watu ambao ni wadau wa drone tunaelewana. Sasa yenyewe haina uwezo wa kupea au kutumika pamoja na DJI goggles vile za kuvaa au ile motion controller ambayo unakuwa una kama unavyoweza kuona kwenye picha. Kwa sasa hiyo ni factor mojawapo nyingine au sifa mojawapo nyingine ya DJI Flip. Lakini tunakuja sasa kwenye specification za kamera au uwezo wa kamera, ambacho ni kitu pia cha muhimu sana. Ni kitu pia cha muhimu sana. Sensor yake ni 1/1.3 inch sensor. Hii sensor inapatikana kwenye Mini 3 Pro. Yaani ile sensor iliyokuwepo kwenye kamera Mini 3 Pro ni hiyo hiyo sensor ambayo inapatikana kwenye DJI Flip, lakini hiyo hiyo sensor pia tunaipata kwenye Mini 4 Pro, lakini hiyo hiyo sensor tunaipata pia kwenye kamera za DJI Mavic Air 3. Achana na 3S 3, manake DJI Mavic Air 3 ina 1/1.3 inch sensor, haijafika 1 inch sensor. 1 inch sensor tunaipata kwenye Mavic Air 2S, tunaipata kwenye Mavic 2 Pro, tunaipata kwenye drone kama hii hapa Mavic Air 3S kwenye ile primary camera. Kwa sasa inatupa sensor ambayo inapatikana. Kwa image quality ambayo utaipata kwenye Mini 3 Pro ni hiyo hiyo utaipata kwenye nini? Kwenye DJI Flip. Kwa maana yake hii hapa inaweza ikukusaidia kuamua, kwa mfano kama una tayari una drone labda una Mavic au una Mini 3 Pro, una Mini 4 Pro, kwa maana yake kwenye upande wa low light performance maana yake na kila kitu vitafanana, kwa sababu pia hata aperture yake ni 1.7 exactly kama Mini 4 Pro au Mini 3 Pro au ile ambayo inapatikana kwenye Mavic Air 3. Kwa maana yake hiyo ni sensor, lakini pia inaweza ikarekodi mpaka 60 frame per second, 4K 60 frame per second, high dynamic range au HDR, lakini pia ina mode ya kurekodi slow motion ambapo inakupigia 100 frame per second. Kwa maana yake hii hapa ni advantage kidogo ambayo unaweza ukaipata kwenye nini? Kwenye DJI Flip, ambayo baadhi ya drone mfano Mini 3 Pro yenyewe haiwezi karekodi HDR katika 60 frame per second, badala yake ile HDR mwisho mwisho ni 30 frame per second, lakini pia haina hiyo slow motion ya 100 frame per second. Kwa hiyo ni kitu kingine ambacho kuhusiana na nini? Kuhusiana na image quality ambayo tunaipata kwenye DJI Flip. Lakini pia ina shoot D-Log M. Mini 3 Pro haina D-Log M, lakini Mini 4 Pro ina D-Log M. Mavic Air 3 ina D-Log M. D-Log M manake ni flat profile au ni codec tunaweza tukasema, au tuseme ni color profile ambayo inakuruhusu wewe Kucapture image ikiwa flat na baadaye uje ufanye post production. Kwa mtu yote ambaye ni advanced videographer atakubaliana na mimi kwamba kucapture image katika higher dynamic kwa maana ya kwamba katika higher dynamic range au katika log inakupa flexibility kubwa sana kwenye post production, inakuruhusu kufanya color vyovyote ambavyo wewe ungependa iwe. Kwa hiyo ni advantage mojawapo ya DJI Flip ambayo Mini 3 Pro haina, lakini Mini 4 Pro ina D-Log M pia. Kitu kingine ambacho kinaweza ikawa kama disadvantage, yenyewe haiwezi kashuti native 4K, au tuseme kwamba Mini 3 Pro inaweza ikarotate kamera yake ukaweza kupata native 4K, yani unaweza kamera yake ikageuka ukarekodi video ikiwa wima. Kama wewe unatengeneza content kwa ajili ya social network, maana yake ukinunua DJI Flip itakubidi ile video uicrop, itabidi urekodi video ya kawaida afu baadaye uicrop, tofauti na Mini 4 Pro au Mini 3 Pro ambayo kamera au gimbal inaweza ikarotate ukacapture native 4K na video yako ikawa amazing. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine, lakini pia ina 5 level wind resistance, ina level 5 wind resistance, yani ina uwezo wa kupambana na upepo kwa specification ambazo wametoa kiwandani kwamba ina level 5. Level 5 ni kama Mini 3 Pro, level 5 ni kama Mini 4 Pro, level 5 ni kama Mini 2, lakini kiuhalisia yenyewe practically haipo stable sana ukilinganisha na Mini 4 Pro au Mini 3 Pro. Na hii huenda ni kutokana na structure ya propeller zake, kwa sababu upepo huwa una act kwenye kitu. Kwa maana yake the more the surface area, the more upepo uta impact hiyo drone. Kwa hiyo yenyewe kama wewe unaenda kuoperate drone yako kwenye maeneo ya upepo, hutakiwi kununua hii hapa DJI Flip. Na jambo lingine pia, ukiwa unatumia app kwenye simu, maana yake unaweza ukiwa unaioperate kwa kutumia simu au ile DJI Fly app kwenye simu, maana yake unaweza pia ukarekodi na audio. Kwa maana yake kwa content creators hii ni amazing, kwa sababu mara nyingi drone hata kama ni Mavic 3 Cine haina uwezo wa kurekodi sauti. Kwa maana yake hii, kwa sababu unaweza kuioperate kwa kutumia simu, maana yake ukiwa umeconnect na simu, maana yake unaweza ukarekodi sauti kupitia simu. Sasa na kwa siku hizi kuna mic nyingi sana ambayo unaweza ukaconnect tu kwenye simu moja kwa moja, maana yake ukapata sauti ambayo ni clean. Kwa maana yake unaweza ukawa unafanya instruction ya kitu, unatoa maelekezo, unajirekodi, unachukua sauti pia. Kwa maana yake haikuhitaji tena wewe uchukue sauti separately afu baadaye uje uhangaike kuziunga. Kwa hiyo ni advantage mojawapo ya DJI Fly App. No, DJI Flip. Mfupa hauna ulimi. Sasa hayo ndo baadhi ya mambo ambayo ni ya msingi kwa wewe kuweza kujua kuhusiana na hii hapa drone. Na sasa kwa sababu tumeshazungumzia hapa Tanzania, nimeona inauzwa kwenye milioni 2.5, milioni 2.5, ikiwa pamoja na RC N3. Sasa ni swala la wewe kuamua na kudecide, lakini kama una Mini 3 Pro na lengo lako kubwa ni image quality, maana yake unaweza ikawa ni drone ambayo haikuhusu. Lakini wewe kama ni vlogger, yani unatengeneza content, wewe ni content creator na unataka ile autonomy au ule uwezo wa yani uhitaji mtu wa pili ya kurekodi, hii ina features ambazo zinakupa advantage, kwa maana ya kwamba kwanza kwa maana ya usalama, lakini pili kwa maana ya namna ambavyo inaweza ika behave, kwa sababu ina propeller guard tayari, lakini pia ina rekodi sauti, lakini pia unaweza ukaioperate bila kutumia remote kabisa. Kwa sasa hizo ni baadhi ya features ambazo zinapatikana kwenye DJI Flip. Kwa ni wewe sasa swala la kuamua kama ni drone ambayo inakufaa au haikufai, lakini mimi nimeshatoa recommendation. Kama wewe ni serious videographer, manake unaweza kaamua kupata labda Mini 4 Pro, unaweza kaamua kupata Mini 3 Pro, more than enough. Sensor ni ile ile ambayo inapatikana pia kwenye hiyo DJI Fly App, au pia kama wewe ni serious unaweza kaamua kuingia moja kwa moja kwenye Mavic Air 3S ambayo ni amazing drone. Budget yako ni kubwa, unaingia moja kwa moja kwenye Mavic 3.
Karibu katika video nyingine. Kama una swali, kama una maoni, kama una ushauri, karibu kwenye sehemu ya comment, andika maoni yako nami nitayafanyia kazi katika video nyingine. Asante sana na karibu sana.